Jehova El Shaddai, mchana wa siku ya leo neno lako linasema kwamba ni heri mtu aliyetafuta uso wako, sababu anapotafuta uso wako hataweza kuangamia, bali utakuwa mshindi ndani yake, na wewe ndani yako umekuwa mshindi, tena umekuwa muweza, tena umekuwa Emmanuel, tena umekuwa Mungu wa kupewa heshima na utukufu. Asubuhi ya leo tunainua jina lako, asubuhi ya leo tunakutukuza uliye juu sana, asubuhi ya leo tunainua hiyo jina lako inayetenda mambo makubwa, inayeinua mtu kutoka glory hadi glory, inayeinua mtu kutoka utukufu hadi utukufu. Kwa wema wako you are mighty, kwa fadhili zako Jehova El Shaddai, Jehova Elohim, tunainua hiyo jina, tunaitukuza mchana wa leo, tunaitukuza mchana wa leo, tunaitukuza asubuhi ya leo, tunainua hiyo jina ambapo ndani yake hiyo jina inapoguruma umaskini unaondoka, madhabahu zinaondoka, madhabahu zinaondoka sababu ya uwepo wa hiyo jina, madhabahu zinaondoka. Tunainua hiyo jina lako mchana wa leo, tunainua asubuhi ya leo, tunainua tunapoingia katika neno ambapo ni ya kuseme sana. Omba Jehova El Shaddai, omba Jehova El Shaddai, omba Jehova Elohimu, kaingia ndani ya hiyo neno, ikawa na breakthrough, ikawa na amani, ikawa na furaha, ikawa na ushindi katika jina la Yesu Kristo. Neema ya Yesu iwe pamoja nasi. Karibu ndani ya neno hiyo utuongoze kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Tukasome kitabu ambao ni Isaiah 41 verse number 10.
Isaiah 41 verse number 10 inasema, usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe, usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam, nitakusaidia, naam, nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu.
Bwana asifiwe. Nataka kufunza kuhusu kitu kinaitwa uwezo wa mkono wa Mungu wa kulia. Maandiko inasema vizuri, huyu ni mtumishi wa Mungu ambao ni Yakobo, alipokuwa akikaa katika maisha ambapo ni ya upweke, ama maisha ambapo ni ya kuhangaika, ama maisha ambapo ni ya kuwa kama mtu ana tumaini ya kuishi tena. Maandiko inasema vizuri, Isaia akaishi katika, Yakobo akaishi maisha ambapo ni ya kutokuwa na tumaini. Na Yakobo alipokaa katika ile maisha ambapo ndio tunamjua kama Israeli, maandiko inasema vizuri kwamba Yesu alipomtokea, ukisoma hiyo Isaia 41 uanzie pale mstari wake ambapo ni wa 8 uende mpaka mstari wake ambao ni verse number 12. Maandiko inasema vizuri, usifadhaike, usifadhaike na usiogope, nitakutia nguvu, nitakuongoza, nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu, nitakutia nguvu, nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Ukisoma verse number 11 na verse number 12, maandiko inasema ya kwamba itakuwa ni kama kitu kiliyekuwa bahati ya kiko. Mstari namba 12 inasema itakuwa kama makapi. Makapi ni kusema kama ile ambao ni ile wakati unapokula migwa unatafunaga migwa. Unapotafuna migwa unakuta kwamba kuna ile makoro unatupa. Maandiko inasema ya kwamba ati hao watu ambapo unayowaona hautawaona tena. Hiyo shida unayoiona hautaiona tena. Hiyo kutembea unayetembea unakuwa umeshindwa kulipa nyumba, hautashindwa kulipa nyumba tena. Unakuwa kwamba hauna tumaini ya kuolewa, utaolewa kwa sababu Kristo Yesu anasema akikushika kwa mkono wake wa kuume hatakutia nguvu, hataweza kukuongoza, hatakaweza kukuinua. Unajua Yesu anapokuja kwa mkono wa kuume, hata kana kwamba hauna mahali unayeonekana, maandiko inasema vizuri, utakuwa kitu ambapo kiliyekuwa hakiko, yaani itakuwa ni kitu ambapo kinayoonekana, lakini ni kitu ambapo hakikuwa kinaonekana, kinapata tumaini ya kuweza kuonekana. Mkono wa Mungu wa kuume huyo ambapo alishika Israeli nayo, hiyo mkono uko na uwezo wa kufufua mwanadamu. Hiyo mkono uko na uwezo wa kufufua mwanadamu. Nikitumia the word kufufua, nataka kuongelea neno ambapo ya kufufua ni kufufua mtu ambapo ana tumaini ya kuishi tena. Ukishikwa na mkono wa kuume, magonjwa ya kansa yanaondoka. Ukishikwa na mkono wa kuume, magonjwa ya moyo inaisha. Ukishikwa na mkono wa kuume, Kuimagine Bwana Yesu akikushika kwa mkono wa kuume ukitembea dunia nzima. Jaribu kuimagine Bwana Yesu akishika uzao wako na mkono wa kuume. Jaribu kuimagine Bwana Yesu akishika mali zako, vitu zako na mkono wa kuume, pesa zako na mkono wa kuume. Bwana Yesu akaambia ya kwamba usifadhaike, kwamba usiogope, nitakuwa pamoja na wewe, nitakulinda, nitakuongoza. Au imagine Bwana Yesu akilinda familia yako, akilinda boma yako, akilinda mume wako, akilinda bwana yako, wale wanayelinda wafanya kazi bure. Ni heri kulindwa na Bwana, ni heri kulindwa na Bwana, ni heri kulindwa na Bwana, ni heri kulindwa na Bwana Yesu. Ni kwa sababu utakapoweka Bwana kuwa mlinzi wako, maisha yako haitakuwa jinsi ilivyokuwa, sababu wako na uwezo na mamlaka. Wacha tuombe. Baba, ni asante ni kwa sababu ukitushika kwa mkono wako wa kuume, maisha yetu yatabadilika, jamii zetu zitabadilika, familia yetu zitabadilika. Tuomba iwa mighty Mungu ushike watu kwa mkono wa kuume. Kila mtu atakaposikia hii neno, kila mtu atakaposikia hii neno, awe brother yangu, awe sister yangu, awe Bwana wa mbinguni rafiki wangu, Jehova El Shaddai, ile ni familia ikisikia hii neno, wacha uwashike kwa mkono wa kuume, ushike mali zao kwa mkono wa kuume. Huwe unachunga mali zao, huwe unachunga business zao, huwe unachunga maisha yao, huwe unachunga uzao wao, na uweze kuwapea ufahamu kwamba mkono wa kuume uwezo wake na mamlaka yake ni mkono ambapo uliye na ushindi, ulio na kibali, ulio na breakthrough, ulio na amani, ulio na furaha. Mtu aweza kosa furaha ndani ya boma yake, lakini ndani ya mkono wa kuume kuna furaha ya Bwana Yesu. Ndani ya mkono wa kuume kuna furaha. Mtu aweza kosa furaha ndani ya mke, mtu aweza kosa furaha ndani ya mume, ndani aweza kosa furaha ndani ya familia hii amezaliwa, lakini ndani ya Bwana Yesu kuna furaha, kuna furaha, kuna furaha. Ni heri mtu atakayeshikwa kwa mkono wa kuume. Yeye anapoingia ndani ya mshirika yoyote, imsaidie na imkomboe pamoja na familia yake, na iwe maisha ya amani na maisha ya furaha, sababu uko hai ukapokea heshima na ukajibiwa. Hiyo anointing hadi utakapotembea, hiyo kama ni upako wako na neema yako, sifasi kurudia. Kwa jina la Yesu aliye hai tena aliye Mwokozi, tuomba na kuamini. Amen and amen and amen. Jehova Shalom awe pamoja nanyi na awalinde. Hiyo neno iwasaidie na mfano ndani ya maisha yenu na uzao wa tumbo lenu. Thank you and thank you.